Karibuni sana kwenye mradi wa Beewonders Investment of Nature. Kama unavyoona hapa tunafungua mzinga wa kwanza hapa ili kuongeza box la pili ambayo linafahamika kwa kitaalamu kama super box. Hili hapa linawekwa katikati hapa, unaweka kitenga malikia ambacho hicho kitenga malikia kinamtenga malikia. Kwa sasa hebu tujaribu kuangalia kwanza haya masega. Huu mzinga umekaa kwa takribani wiki 2 tu, lakini nyuki wanafanya kazi na unaweza ukajionea mwenyewe. Ukiangalia hapa unaweza ukaangalia hii kazi yani nyuki wamefanya kazi kwa muda wa wiki 2 tu, lakini ni kazi nzuri sana kama unavyoona. Kwa hiyo nimejaribu kufanya kwanza ukaguzi nione mambo yanaendaje, alafu nitaweka kitenga malikia ambacho kitatenganisha kati ya ile box la chini ambalo ndo lenye malikia, ndo lenye kizazi cha nyuki kuendeleza uzazi. Lakini kwa juu hawa nyuki, hii kitenga malikia kama unavyoona hizi nyavu, kwa malikia hawezi kupita kupanda juu, lakini nyuki wa kawaida wanapita na wanatengeneza asali yao vizuri kabisa. Hivyo basi hapa ndo naweka box la pili ambalo hilo ndo litakuwa la kukusanyia asali. Hii hapa inaitwa super box. Kama unavyoona nyuki ni wakali, ni wakali sana, lakini ndo hivyo, nimeona nisitumie sana ile bomba la moshi ili nisije pia nikaharibu sana quality ya asali. Kwa hiyo ndo najaribu kuweka vizuri hapo ili mambo yakae vizuri. Hapa kwenye hili box unaweza ukavuna mpaka kilo 10 kwa muda wa miezi 3 au miezi 5 kama ndo project unaanza. Kwa hiyo unavyoona hapo unaweka pia na kitega gundi, maana ni mojawapo ya zao ambalo sisi tunavuna. Hili ni gundi ya nyuki ambayo tunaitega kwa hii chekecheke uliyoiona hapa juu. Hivyo basi unaseti vizuri, tunaangalia vizuri tusije tukawaua, maana hawatakiwi wafe hata mmoja. Kwetu sisi mmoja tu kufa ni hasara. Kwa hiyo ndo kama unavyoona huu mzinga una nyuki ni wengi, na tunajitahidi mambo yawe vizuri kama unavyoangalia hapo. Najitahidi sana nisije nikawaua. Kama unavyoangalia hapa hivi mambo yamekaa vizuri sasa. Ikiwa bwana nyuki unawafurahia tu wanavyoangalia wanavyozunguka huko, maana bwana hapo mambo yako vizuri. Nimesha set nani vizuri. Nafunga sasa ili ishikiliwe vizuri hapo isije kadondoka kwa namna yoyote ile. Nyuki wanakuwa ni wakali kweli kweli, lakini tunafanya nao kazi vizuri. Kwa sasa pressure imepungua kidogo, maana wanaendelea kuzoea kidogo sasa mambo yakoje. Ngoja nikae kwa pembeni niangalie, niendelee kuwaonesha. Kama unavyoona hili kundi wamekuwa wakali kidogo. Ngoja nisogee kwanza nione mambo hapo, tuangalie kwa pamoja. Unavyoona hapo, hii ni kundi limechangamka kidogo, linaonesha uhai kwamba kweli kuna kitu kipo hapa. Hawa nyuki waliingia ndani ya miezi, amini wiki 2 tu zilizopita, lakini sasa hivi tumeweza kuangalia hapo ndani kuna nini. Kiukweli wameweza kutengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo ni kwa sababu pia ya upatikanaji wa maua ambayo yako sana maeneo haya mengi. Maua ni mengi, wanatumia sana maua ya maparachichi na miembe baadhi ya maeneo, lakini pia kuna miti ya asili kwenye hili shamba. Kwa hiyo ni mzinga mmoja tu ambao nimeutumia kama sample, lakini kwa takribani tuna mizinga zaidi ya 50, na project hii kufikia mwezi wa kwanza 2020 tutakuwa na mizinga 100 na kuendelea. Tunajitahidi kwa kadri iwezavyo. Mbali na hivyo, kampuni ya Beewonders Investment inafanya kazi kwa kufuata nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni Invest in Nature, ambapo tunawekeza kwenye mazingira halisi. Kwenye kipengele cha Invest in Nature tuna project mbili ambazo zinafanya kazi kwa sasa, ambao moja ni accommodation facilities, ambapo tunatoa tented campsite kwa ajili ya wageni, I mean wazungu wa Afrika ambao wanakuja kutembelea hifadhi zetu na maeneo ya nyuki kama hivi. Lakini pia tuna beekeeping project ndo kama hii hapa ambayo inaendelea. Hii ni mojawapo tu ya project kwenye nguzo ya Invest in Nature.
Hakika unaweza ukawekeza kwenye mazingira yako halisi na ukapata faida na ukaweza kuyatunza pia, kwa sababu lengo kubwa ni kutunza dunia iwe ya kijani siku zote kama ilivyoumbwa. Ila pia kwenye kipengele kingine ni Explore Nature. Katika hiki kipengele tunatoa safari mbalimbali za kutembelea hifadhi za taifa, hifadhi zote za taifa, mapori ya akiba, pia sehemu za utamaduni. Maana kwa namna moja ama nyingine tumeweza kuhusianisha utamaduni uliopo wa watu wanaofuga nyuki na nyuki wenyewe. Na maana tunafanya apitracks, tunafuatilia historia za nyuki kwa kuweka museum, kwa kuweka historia ambayo ilikuwepo tangu zamani, ufugaji nyuki, vifaa vilivyowahi kutumika na vingine vingi pia tunavitumia. Ndio maana tunaviita apitracks and the cultural tourism ambayo tunafanyia kazi. Mbali na hivyo, kuna pia wildlife safaris and adventure, mountain trekking ambayo hapo tunaweza kupanda milima, tunapanda mlima Meru, tunapanda mlima Kilimanjaro na kuona mazingira halisi hasa yanafanyaje, nature inasemaje. Pia tuna kipengele cha tatu ambacho ni cha mwisho ni conserve nature. Hapa tunahifadhi mazingira katika kiwango cha juu. Kwanza kabisa tuna project tatu ambazo zina operate kwa sasa hivi. Tuna project innovation ambayo tumeweza kubuni namna gani ya kupunguza plastiki ambazo kwa sasa zimekuwa ni changamoto katika mazingira yetu. Hivyo basi tumeweza kuchukua kwa kutumia vile vyungu ambavyo tulikuwa tunatumia kupika zamani, sasa hivi ndivyo tunavyovitumia. Tunaweka na plastiki moja kutengeneza mizinga ya kienyeji ambao pia ni kivutio kwa watalii ambao watakuja kutembelea mashamba yetu. Pia tuna project ya biogas project ambayo hii hapa inalenga sana sana kupunguza kiwango cha ukataji wa miti. Tutapunguzaje? Ni kwa kutumia energy source inakuwa ni mbadala. Tunatumia chanzo cha kupata ile fuel ambacho ni mbadala, ambacho kitasaidia kupunguza matumizi ya kuni na hivyo kuweza kuacha misitu ikastawi vizuri, ikakomaa hata kwa ajili ya kutoa maua kwa ajili ya nyuki wetu. Mbali na hivyo, pia tuna project ya Shelter and Forage for the Bees. Hii hapa inalenga kuotesha miti ambayo ilikuwepo, miti ya asili tunaiotesha tena kwa upya, ambapo kwenye hii miti tunategemea itatoa maua ambayo pia na yenyewe ni ya asili, na kiukweli ni kwamba miti ya asili inakuwa na medicinal characters, inakuwa na ile hali ya kutoa kama inatumika kama madawa. Hivyo basi tunaamini nyuki akichukua maua akachukua ile chavua kutoka kwenye ile miti ya asili, basi atafanikisha hata kutengeneza asali ambayo itakuwa ni dawa zaidi. Kwa hiyo karibuni sana, tovuti yetu ni www.beewonders-nature.com au tuandikie kwa info@beewonders-nature.com. Karibuni sana. Utaweza kutu WhatsApp number ambao ku WhatsApp number ni 0766843550. Hii WhatsApp number usiipige, inatumika kwa WhatsApp tu. Hivyo basi karibuni sana, tuwekeze kwa pamoja, tutunze mazingira kwa pamoja. Tuendelee kusikiliza sauti za nyuki.